Ilifanyika Januari 24. Sasa haya maandamano ni maandamano ambayo yalitangazwa yakieleza kwamba ni maazimio, ilikuwa inatajwa kwamba hashtag maazimio la Mtwara, kwamba yanafanyika maandamano makubwa ambayo yataanzia Dar es Salaam na baadaye sasa kwenye yale maazimio yalionyesha kwamba yataenda katika mikoa mbalimbali.
Okay.
Sasa maandamano haya kama ambavyo yalitangazwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yaliitishwa kwenye mkutano ambao aliufanya na vyombo vya habari Januari 13. Yalieleza kwamba dhamira yake ilikuwa ni kupinga mswada wa sheria ya uchaguzi iliyokuwa imewasilishwa bungeni, lakini pia kushinikiza serikali kusikiliza maoni ya wananchi na kuja na mpango wa dharura kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha. Sasa maandamano haya bwana, kama unakumbuka yalivyokuwa yametangazwa, yaliombewa kibali, yalitolewa taarifa. Na taarifa ikawa imekubaliwa na Jeshi la Polisi Tanzania hapa Dar es Salaam, andamaneni, na routes zikatangazwa kwamba safari zetu sisi zitaanzia wapi.
Kwamba jamani andamaneni, haina shida,
Ilikuwepo safari ya kuanzia Mbezi Luis, ilikuwepo safari ya Buguruni, wakapita Kariakoo na maeneo mengine ya Dar es Salaam.
mpaka wapi?
Baadaye wote kwa pamoja wakakutana katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Sawa. Sasa wakati mapema kabisa mambo ndio yameanza. Mapema kabisa.
Ndio.
Wakati wameanza tu pale, mkuu wa mkoa Albert Chalamila alitokea vup.
Shwa.
Sawa. Akapeleka ujumbe kama ambavyo yeye alisema, nimetumwa nije niwaambie. Nije niwaambie tu kwamba msiwe na tabu. Si mmeandamana?
Kabisa. Msijali.
Basi sisi tutawahakikishia ulinzi na usalama. Hem, tujikumbushe mkuu wa mkoa kile ambacho alikisema alipotokea Mbezi Luis, yalipoanzia maandamano ya Chadema.
Kwa kweli ni kumbukumbu.
Watu hawakutarajia kama atatokea kweli. Huyu hapa.
Uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo maandamano yetu yanapaswa pia kulinda huo uwekezaji wote ambao nchi imekutafanya, kwa sababu mtoto wako wewe na mtoto wangu mimi na wewe pia tutafaidika na huo uwekezaji wote kwa pamoja. Ukipaharibu Dar es Salaam hatuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja pia na viongozi wote wamesema waacha watu waandamane, wafikishe ujumbe wao panapostahili.
Watu waandamane wafikishe ujumbe wao mahali ambapo panastahili.
Panapostahili.
Sawa. Basi mambo yakaenda hivyo, mambo yakaenda hivyo, maandamano yakaanza hivyo.
Yalianzia hapo hapo, si anaanzia pale Mbezi mwisho.
Mbezi hizi,
Ni mwezi mwisho nilikuwepo. Simba wanaita Mbezi Kimara.
Mbezi hizi.
Ndio Mbezi Luis. Na majina bana pale tukakaa pale we tukakaa.
Wako walianzia kule stendi kule ndo.
Mimi nikana.
Baadaye wakawepo wanaofanya usafi, polisi wanafanya usafi, mambo mengine hivyo.
Naona bwana.
Wafanya usafi wakawa wengi wengi. Haya, maswali yakawa mengi, watu wanasema mwenyekiti. Baadaye mwenyekiti akaja kutokea, mwenyekiti na viongozi mbalimbali, Godbless Lema na viongozi mbalimbali wale wote wote icons wale wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wote, baadaye tukaja kuwaona hadharani kwenye maandamano yale ya Januari. Na miongoni mwa maswali ambayo mwenyekiti Mbowe alikuwa anaulizwaga sana kwamba jamani, mbona yeye anaandamana mwenyewe alafu anasema vijana njooni, yeye watoto wake wako wapi?
Yaliibuka.
Mbona yeye aje na watoto wake jamani, Mbowe? Aha, kwenye maandamano haya Mheshimiwa Mbowe akasema sikilizeni mabinti zangu, twendeni. Kwa kwenye maandamano yale mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe aliandamana na familia yake, akachukua mabinti zake wale na kijana wake wote
Watu wakaenda zao.
wakatokea kwenye yale maandamano. Sikiliza hii ilikuwaje, na alisema kabisa hapa, akazungumza kwamba mmezoea huwa anakuwa peke yangu, leo nimekuja na sijaja mwenyewe.
Kaja na binti.
Huyu hapa Freeman Aikaeli. Ngoja ni jisani hapa. Huyu hapa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe akieleza dhamira yake kwamba leo sijaja kinyonge, niko na familia yangu. Simesema nakujaga mwenyewe.
Haya, my family is here.
Hawa watoto wangu hao.
Okay, sawa.
Na huyu Aishi yuko wapi? Njoo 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 la. Sogea haya.
Haya, tuambieni
Watoto wangu hawa, msije mkasema tena.
Unaitwa nani?
Dennis.
Na wewe unaitwa nani?
Aishi. Aishi.
Aisha, na wewe unaitwa nani?
Nicole. Nicole, Nicole.
Okay, tuambieni mnamsapoti vipi baba na chama cha
Tunawapenda wote.
Eh?
Tunawapenda wote. Heri ya mwaka mpya.
Okay. Haya, na wewe una lipi la kuongea kuhusiana na siku ya leo?
Yaani tuko hapa wote kwa kusimama na nchi yetu, kudai haki za binadamu za kila mtu. So ndio maana tumefika wote hapa leo.
Na umejipanga kwa kwenda kipi?
Tunatembea ni amani.
Ehe. Okay, sawa. Na wewe pia mwanawe, si ndio?
Waandishi asante.
Nani?
Tunatembea katiba mpya.
Aishi.
Dennis.
Hapo wanaulizwa, waandishi wanauliza mara mbili, sikiza wewe unaitwa Aishi nani? Nataka mpaka kijana asema naitwa Aishi Mbowe, naitwa Nicole Mbowe, na kwa hiyo ilikuwa hivyo maandamano. Ehe, na
Alafu Nicole na siasa ndio amemwambia baba waache siasa. Unajua jana Mbowe alisema
watoto wananiambia Nicole
Atakuwa Nicole huyu.
Nicole hata maandamano ya pili pia nimemuona.
Ah.
Nicole nilikuwa nakutana naye kila siku. Nikienda mahakamani kule, mahakama ya ile ya uhujumu uchumi pale pale Ubungo mawasiliano, nilikuwa nakutana naye yule binti.
Okay. Okay.
Aliko babake na yeye kila siku alikuwa anakuwepo. Kwa siwezi kuotea kwamba yeye ndo amemwambia baba aache, sidhani.
Yeah.
Mwenyewe sijui ndoto yake, lakini ni mwanasheria by professional, ni wakili. Lakini ni kama yani ndio nikamwambie ingia hapo. Ana fiti pia, anaweza kuwa mwanasiasa.
Anaweza karithishwa pale.
She's very strong. She's very strong. Mimi nimekutana naye kwenye matukio kadhaa, ana uwezo wa kujieleza mzuri, anaweza kupanga hoja zake vizuri. Yuko committed. Unakumbuka kwenye maandamano ya juzi alikamatwa peke yake.
Walimdaka.
Haya tumeyacheck tu maandamano ya ambayo yaliishia ofisi za Umoja wa Mataifa na ukawasilishwa ujumbe.
Ya kisiasa.
Vilikuwepo vihoja bwana, siwezi kuacha bila kukusimulia hii. Vilikuwepo vihoja. Yuko mmoja baada ya kuona watu wanakamatwa pale, mwandamanaji mmoja alinifurahisha sana. Yeye aliamua kupiga maombi.
Yeah.